Mnatupigia mbinja. Wewe wacha bwana. Eh? So wale wote wanaolalamika na wajua, mimi nawaona hii Nairobi wanakaa hoteli wakinywa wine wakijaribu watu kutupangia. Ni kwa vile procurement opportunity zao zimeisha. Hakuna sasa procurement za Kenya wote, na sasa tunaweka katika EGP, e-government procurement. Pambana na Wakenya ndani ya e-government. May the best man or woman win. Tunaleta usawa katika hii taifa letu. Sasa acha niwaambie kitu. Nikiwaambia sisi watu wa pwani, sisi pia na kura zetu ambazo labda zinakaribiana na za jamii ya Wakamba, tumejipanga. Nyinyi mmekwenda Wiper, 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 kumbe mnajifuta tu. Wiper, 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 mnajitoa taratibu. Taratibu. Wakamba walikuwa wamezoea serikali bwana. Kina Mulu Mutisya, majenerali wakubwa wakubwa, mawaziri wakubwa wakubwa. Leo jamaa anakaa kwa barabara ati anaongojea revolution ya Gen Z. Gen Z wanajua pia ile kitu tunafanya. Wanajua kiongozi. Mimi nimekusoma nikiwa high school, primary school 1983 Kalonzo akianza uwaziri ama siasa, mimi nilikuwa standard 2. Yes. Nimeng'ang'ana. Sasa hii mimi niko kwa serikali, yeye yuko kwa barabara. Hey, wacha mchezo bwana. Maarifa. Maarifa. Mimi nikiangalia ile serikali ya William Ruto kidogo nimetoa ushauri hapa na pale. Tumeona maspika, tuko na mawaziri, tuko na majenerali katika jeshi, ma lieutenant general tena sio hivi hivi tu, ma major general katika idara za usalama tuko, ma board member, ma chairman wa maboard, na ni utumizi wa maarifa. Sometimes ya kimaisha, wacha kutumia nguvu mingi, tumia maarifa. There's a time to work hard and a time to work smart. Sasa nyinyi Wakamba na sisi lazima we work smart. Wajua nyinyi na sisi tuko na tabia moja ambaye sijui ni tabia nzuri ama mbaya. Tunasemekana kama nyinyi, oh, Wakamba watu wazuri, watulivu, wako loyal, wanakubali wageni, hawana ubaya, hawana kashfa, hawaibii mtu, hawanyang'anyi mtu. Sasa hiyo sijui ni sifa nzuri ama sifa mbaya. Maana hata sisi tunaambiwa hivyo hivyo. Wapwani wenyewe watulivu, hawatukani mtu, wamekaa salama, wamekaa hawana ubaya kama Wakamba wenyewe. Alafu wabaya wanatulima. Wache. Na sisi kidogo sasa tuongeze network. Sasa sisi pia kidogo kidogo ukitupiga kumbo na sisi tutakupiga ile ya kuonekana. Na vile watu watuamini sisi ni watu wazuri, tambia hatukumpiga bwana. Wajua ukiwa ni mtu mzuri, ukipiga mtu kisukusuku, ukaenda ukisema Mulinge Musili anipiga kisukusuku, amwambia watu wasema wewe acha kumsingizia Musili bwana. Musili hapigi watu. Sasa sisi pia tutumie visukusuku kidogo. Lakini ile kitu ambayo mimi nataka kuambia, ambayo nyinyi mmetambua ndio mkaja kwa William Ruto, mumeelewa kwamba Kalonzo hakuna mahali anaenda. Na sasa mimi niwazungumzie kama jamii ya Wakamba, mkiwa na mtu aki overstay ile fursa na nafasi yake ya kimaisha, anaathiri kizazi kinachokuja. You become counterproductive. Sasa nyinyi mwataka mufikirie pale wakati Ruto anaondoka kwa mapenzi ya Mungu 2032, ni kwa ajili ya Kalonzo ameizuia hiyo fursa na nafasi kwa muda mrefu. Ni jamii Mkamba gani atakuwa katika meza akiweza kupambana ama kuhesabika ama kutajika ama kuweza kuhesabika. Manake mimi najua wapwani watakuwa watatu wanne, wanasemekana ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Rift Valley itakuwa wengine watatu wanne. Huku upande wa Mount Kenya wako na Kindiki, upande ule sijui wako na nani. Lakini nyinyi mumeacha mtu mmoja amekaa muda mrefu. Kila election na wanawaambia sijui itakuwa election nyingine. Maanake nasikia kuna superstition kwamba yeye siku moja sijui aliweza kupambana na mamba sijui, kwa hivyo ana nguvu za uchawi sijui nini. Sasa mnaogopa mkimwona. Mimi nilimuona hakuna kitu ilifanyika, na nikamwambia mimi natoka Wiper naenda serikali. Kwa hivyo lazima tujipange, na hatusemi mkisema mnataka jamii ya Wakamba itambulike, haijamaanisha mnataka mwingine adhulumiwe. Mnataka tu nafasi yenu, ili tuje kama Kenya tujikae kwa pamoja, tuweze kupanga Kenya kwa pamoja. Kwa nini tunarudi tunafanya hivi? Mkoloni alileta ile sera mlipokuwa skuli mkisoma history, mule ambaye alileta sera ya divide and rule. Sera ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni unite and rule, kuregesha watu katika kiti kimoja. Na hapo hapo pia mumeona siku hizi rais amejitolea muhanga Afrika nzima na ulimwenguni. Tumejua sisi wa Afrika ni jamii moja, tumegawanywa na mipaka ya wakoloni. Lazima tuwe na ushirikiano na Uganda na Tanzania na Sudan, South Sudan na Somalia na majirani wetu wengine, na tufike hata huko kusini, South Africa, magharibi amna mashariki, kwa Nigeria na kwingine kote. Maanake Mwafrika akishikana watatisha kiulimwengu. Sisi tuko na rasilimali ambazo mabeberu wa kisasa wanazipapia, na dola zetu za Afrika zimekaa zikiwa maskini. Ndio juzi rais akawaambia edha waheshimu nchi ya 54 za Waafrika ama tujitoe katika muungano wa kiutaifa. Watoto wenu mwatie fikra na kasumba kwamba wao ni Waafrika, kwamba sisi ni Waafrika na hakuna ngozi yoyote itakayeweza kutudhulumu, na wao si hawako chini ya mtu kwa ajili ya rangi ya ngozi zao. Kwamba sisi pia ulimwenguni tuko na heshima, na sisi si wale wa zamani waliokuwa wakitudhulumu na wakitudhalilisha. Sisi sasa pia katika jamii zetu watu wamesoma, wako Wakamba wamesoma Harvard, wako Wakamba wamesoma Nairobi University, wako na mascientist katika kila jamii, na Waafrika wakubwa wakubwa waliobobea katika masala ya kitaaluma na masala mengine ya kiulimwengu. Kwa hivyo tuwe tushikane kama bara moja la Afrika. So mkiona nyinyi vision yetu, hatuwezi sisi tukajaribu kushikanisha Waafrika kwa pamoja wakati huku chini hatujaweza kujishikanisha katika jamii zetu ndogo ndogo. Wazungu wameshikana wanajiita European Union. Sisi tunatengana, sijui vinchi vidogo vidogo, kila mmoja alimana na hawana rasilimali, zinaendelea katika umaskini. Wacha mimi nitakwama hapo kwa haya.